Bwana mtazamaji wa Shingo TV, zilikuwa ni miezi lakini siku masaa sasa amebakia. Tuko katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na shamla shamla kama ambavyo unavyoziona, kuna bibi na bwana hapa. Utaona mmoja amevaa jezi za Simba, mwingine amevaa jezi za Yanga. Hawa ni watani wa jadi. Bwana, hali zenu vipi?
Fresh, mambo yanaendaje kiongozi?
Safi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Kamshange, mzee wa kukera.
Mr. Kamshange. Na huyu ndo Mrs. Kamshange ama?
Ya Mrs. Kamshange.
Bwana, kuelekea gemu ya leo ikiwa imebaki dakika chache, mtanange huu unauelezea vipi?
Huu mtanange wa leo, mtanange ni mzito, na ikiwa ni mzito kwetu sisi ni mwepesi. Kwa sababu mchezo wa leo unajulikana. Na tayari mchezo wa leo kwa upande wetu sisi tushajua kwamba sisi tunashinda. Yeah.
Na bibie vipi hapo?
Mimi huyu ni mume wangu kama jinsi ambavyo amekueleza, nampenda sana.
Na mtakaa pamoja leo, mtakaa pamoja kushangilia game?
Yeah.
Bali kurudi kwenye ndoa yangu.
Yeah.
Vipi, anakufa ngapi leo?
Tatu, tatu. Mimi tunakufa tatu.
Anakufa tatu ama mnakufa tatu?
Yanga anakufa tatu bwana.
Yanga anakufa tatu.
Anakufa tatu. 3-0.
Sasa Yanga anakufa tatu alafu umevaa uzi wa Yanga, inakuwaje bibie?
Sisi bwana hatuwatengi sana ndugu zetu, tunaona huruma kwa sababu walichapika hapa na Kapumbu, wakaja tena Rivers United wakawachapa tena, wakaenda kule tena wakachapika. Sasa lazima tuwe tuonyeshe kisaikolojia, tuwape mimi naita psychotherapy kwamba unawatreat psychological. Kwa hiyo tupo pamoja, ndio maana nimevaa hivi, mume wangu naye akakubali. Lakini ndio hivyo, wenzetu wanangoka tu leo kwa tatu. Oh. Angalia.
Nani anakufa tatu sasa?
Anakufa Yanga.
Yanga anakufa tatu. Mbona umekula uzi wa Yanga, umekupendeza kweli kweli?
Umeelewa point yangu? Sisi hatuwatengi wenzetu. Na ndio maana mume wangu huyu alitubeba sisi akatupeleka mpaka Nigeria, wapi wapi. Kitu tumeshindwa wenyewe. Kwa hiyo bado sisi, mimi mume wangu siwezi kumwacha.
Sasa matokeo umeshayajua tayari, matokeo umeshayafahamu kwamba mnakufa goli tatu. Leo umekuja kufuata nini ilhali matokeo unayafahamu?
Nimekuja kufuata show ya kibabe.
Leo umekuja kumwangalia nani?
Leo nimekuja kumwangalia mtoto mmoja anaitwa, niambie yule, Peter Banda. Twende kule. Wakukera, Kanuti, alafu Morrison
Kanuti, Morrison leo hayupo.
hayupo.
Morrison hayupo.
Mume wangu mimi kwa sijui.
Morrison hayupo katika yupo.
Tadeo langu Lwanga yupo ndani ya nyumba. Alafu kuna mtoto mmoja na sio anamwaga maji huyo.
Sako
Huyo anamwaga mchele huyo. Mtoto wa Kitanzania huyo. Kapombe.
Kapombe.
Ndio kumwaga mchele. Akimwaga mchele pale watu wananyoa mambo kama kawaida.
Bwana, mashabiki wenzako wa Dar es Salaam Young Africans huoni kama leo watakushambulia? Umekuja na mume wako, lakini pia umeamua kumsupport mume wako licha ya kuvaa jezi ya Dar es Salaam Young Africans.
Mimi sidhani kitu kama hicho kinatokea. Sisi wa Tanzania hatuna kitu kama hicho. Hatuna utamaduni kama huo. Na hasa mama huyu bado anaendeleza, Mama Samia, mama wetu, mama yetu anasema kazi iendelee na kazi iendelee pamoja na usalama. Sidhani kama hicho kitatokea, lakini lazima wachezee. Wanakula tatu oh.
Hebu waambie sasa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao kwa sasa tayari wanasogea sogea uwanjani.
Nasikitika siwaoni sasa hapa. Lakini usikate tamaa, ipo siku na wao watafikia levels hizi.
Anaona hapa wekundu wa Msimbazi. Anaona wekundu wa Msimbazi.
Watafikia levels hizi, wajitahidi hivyo hivyo na makocha wao kuungaunga hao hao.
Inaonekana mzee amekukamata kweli kweli.
Huyu nimemkubali, nampenda sana.
Yeah.
Nilifanya makosa kuachana naye.
Bwana, unawaambia vipi sasa mashabiki wa Simba ambao sasa wanajongea jongea uwanjani
Mi kwanza niwape pongezi wana Simba kufika katika uwanja huu, uongozi, pia na viongozi wetu wengi Mo, Babla na mashabiki wote kuwa leo katika mchezo wa leo sisi tunashinda, na tujipe moyo kwa sababu timu yetu ni nzuri, tumejipanga.
Uongozi. Hasa mzee Mo.
Sawa, ikiwa ni mke wangu amezurula, ameenda Nigeria. Sawa, wamekufa.
na wamekufa?
Wameenda Kigoma mwisho wa reli, wamekufa. Wamekuja hapa, wamekufa. Ameona kwa nini napata shida wakati mme wangu wa zamani yupo, leo amerudi. Nini?
Nilifanya makosa, nisamehe.
Ni kama Manara. Manara alikuwepo Simba, mbona ameenda Yanga?
Nisamehe, nilifanya makosa mume wangu.
Si ameenda kwa mke wake, amemfuata mke wake, wazazi wake. Basi na huyu kaja kwa mke wangu,
Sirudi tena.
Sasa kwa nini usimpe jezi sasa ya wekundu wa Msimbazi?
kaja kwa mme wake. Huyu leo nimemwambia vai. Vai kwanza. Sawa? Wewe uwakilishe wananchi katika uwanja huu wa leo, katika dabi hii. Umenielewa?
Lakini kashajua kama wanakufa tayari.
Tutakapowapiga, sikiliza, tutakapowapiga hawa, sawa? Tutakapowanyosha, kesho mimi namvalisha sasa wekundu wa Msimbazi. Ina maana tumekubaliana. Leo tutakapowapiga hii ataivua. Ndio nitamvalisha yenyewe rasmi.
Sawa? Asante sana mama.
Wanaendelea kusubscribe channel yetu. Hivi ni vituko vya uwanjani. Tuko uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuelekea mtanange wa watani wa jadi. Endelea kusubscribe channel yetu YouTube pale Shingo TV.
Huyu alitubeba sisi akatupeleka mpaka Nigeria, wapi wapi, kitu tumeshindwa wenyewe. Kwa hiyo bado sisi, mimi mume wangu siwezi kumwacha.
Sasa matokeo umeshayajua tayari, matokeo umeshayafahamu kwamba mnakufa goli 3. Leo umekuja kufuata nini ilhali matokeo unayafahamu?
Nimekuja kufuata show ya kibabe.
Leo umekuja kumwangalia nani?
Leo nimekuja kumwangalia mtoto mmoja anaitwa, niambie yule, Peter Banda. Twende kule. Wakukera, Kanuti, alafu Morrison
Kanuti, Morrison leo hayupo.
hayupo.
Morrison hayupo.
Ame wangu mimi kwa sijui.
Morrison hayupo katika yupo.
Tadeo langu Lwanga yupo ndani ya nyumba. Alafu kuna mtoto mmoja na sio anamwaga maji huyo.
Sako
Huyo anamwaga mchele huyo. Mtoto wa Kitanzania huyo. Kapombe.
Kapombe.
Sio kumwaga mchele. Kumwaga mchele pale watu wananyoa mambo kama kawaida.
Bwana, mashabiki wenzako wa Dar es Salaam Young Africans huoni kama leo watakushambulia? Umekuja na mume wako, lakini pia umeamua kumsupport mume wako licha ya kuvaa jezi ya Dar es Salaam Young Africans.
Mimi sidhani kitu kama hicho kinatokea. Sisi wa Tanzania hatuna kitu kama hicho. Hatuna utamaduni kama huo. Na hasa mama huyu bado anaendeleza, Mama Samia, mama wetu, mama yetu anasema kazi iendelee na kazi iendelee pamoja na usalama. Sidhani kama hicho kitatokea, lakini lazima wachezee. Wanakula 3 o.
Hebu waambie sasa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao kwa sasa tayari wanasogea sogea uwanjani.
Nasikitika siwaoni sasa hapa. Lakini usikate tamaa, ipo siku na wao watafikia levels hizi.
Anaona hapa wekundu wa Msimbazi. Anaona wekundu wa Msimbazi.
Watafikia levels hizi, wajitahidi hivyo hivyo na makocha wao kuungaunga hao hao.
Inaonekana mzee amekukamata kweli kweli.
Huyu nimemkubali, nampenda sana.
Yeah.
Nilifanya makosa kuachana naye.
Bwana, unawaambia vipi sasa mashabiki wa Simba ambao sasa wanajongea jongea uwanjani
Bi kwanza niwape pongezi wana Simba kufika katika uwanja huu, uongozi, pia na viongozi wetu wengi Mo, Babla na mashabiki wote kuwa leo katika mchezo wa leo sisi tunashinda, na tujipe moyo kwa sababu timu yetu ni nzuri, tumejipanga.
Uongozi. Asa mzee Mo.
Sawa, ikiwa ni mke wangu amezurula, ameenda Nigeria. Sawa, wamekufa.
na wamekufa?
Wameenda Kigoma mwisho wa reli, wamekufa. Wamekuja hapa, wamekufa. Ameona kwa nini napata shida wakati mme wangu wa zamani yupo, leo amerudi. Nini?
Nilifanya makosa, nisamehe.
Ni kama Manara. Manara alikuwepo Simba, mbona ameenda Yanga?
Nisamehe, nilifanya makosa mume wangu.
Si ameenda kwa mke wake, amemfuata mke wake, wazazi wake. Basi na huyu kaja kwa mke wangu,
Sirudi tena.
Sasa kwa nini usimpe jezi sasa ya wekundu wa Msimbazi?
kaja kwa mme wake. Huyu leo nimemwambia vai. Vai kwanza. Sawa? Wewe uwakilishe wananchi katika uwanja huu wa leo, katika dabi hii. Umenielewa?
Lakini kashajua kwamba wanakufa tayari.
Tutakapowapiga, sikiliza, tutakapowapiga hawa, sawa? Tutakapowanyosha, kesho mimi namvalisha sasa wekundu wa Msimbazi. Ina maana tumekubaliana. Leo tutakapowapiga hii ataivua. Ndio nitamvalisha yenyewe.